Hamna tofauti kubwa sana, ila ukiona mzigo mpya unakuja ina maana ule uliopita ulikuwa mkali, ndio maana umeisha. Alafu nashukuru sana watu wangu wananisupport dukani, nguo zinatoka, watu wananunua, watu wanapendeza. Alafu especially Whozu Empire ni duka ambalo la vijana, watu wenye swag wanapenda kupendeza na nini, mabisho nini vitu unajua. Kwa hiyo leo nimefungua mzigo mpya. Baada ya kufungua mzigo mpya nimekuja hapa. Yeah.
Watu wameshangaa sana Whozu mara duka, wasishangae mara anafungua matawi mengine. Ni mziki huu huu wa Bongo Flava ama kuna biashara nyingine?
Ni mziki huu. Kwangu mimi ni mziki huu.
Gari limepona. Of course huu hapa ni 2020, umeachia ngoma nyingi, lakini ngoma ambayo sasa hivi inafanya vizuri na masikioni mwa watu ni wapi. Watu wakisikiliza wanaona kwamba wewe na Baddest mna combination nzuri sana kuliko hata na wasanii wengine waliofanya. How do you feel? Lakini plani za wewe na Baddest?
It's a blessing. Baddest kwangu mimi ni mwanangu, ni rafiki yangu. Tuna kazi nyingi sana za kama hata 4 na zitatoka kwa muda. Lakini sasa hivi wapi imepokelewa vizuri na mashabiki, watu wameipenda. Mimi nashukuru Mungu na nashukuru pia mashabiki. Naomba waendelee kunisupport. Sitawaangusha na nafikiri wiki ijayo nitatoa kazi nyingine ambayo nimefanya mimi peke yangu.
Plani za Whozu kwa 2020, tumeona wakina Country Boy wanaachia EP, wasanii wengi wanaachia EP mwaka huu hapa. Lakini kwako imekuwa kama kimya, unaachia ngoma na vitu vingine. Plani za kuja na album, lakini vipi kuhusiana na EP?
Mimi nakuja na album. Acha watu wengine wafanye EP.
Inatoka mwaka gani?
Inatoka mwezi huu wa 10, I mean mwaka huu mwezi wa 12.
Mwaka huu mwezi wa 12. Itakuwa ina nyimbo ngapi na umemshirikisha nani na producers pia?
Itakuwa na nyimbo 8, kuna album za kuna ambao nimewashirikisha hapa ndani na wengine wa Nigeria, na kutoka Nigeria. Ina nyimbo 8, yeah, zote mpya.
Okay, mziki wa Nigeria sasa hivi Bongo ndio umeonekana kubang. Na baadhi ya watu wamekuwa wakikosoa kwamba tunawapa nafasi kubwa pia wasanii wa Nigeria kuliko wa Bongo. Lakini pia umesema kwamba kwenye albamu yako kuna wasanii kutoka Nigeria. Kwako wewe hii ukisikia sasa hivi na kufanya kazi na wa Nigeria inakuchukuaje?
Mimi nafanya kazi na mtu yote, Nigeria, Kenya. Nafanya na mtu ambaye namfeel kufanya naye. So albamu yangu nimeona kuna nyimbo ambazo ina fit msanii ambaye ni Mnigeria namweka, inamfit msanii ambaye wa Bongo, ndio maana kuna Bongo, kuna Nigeria, kuna Kenya. Yeah.
Kushirikiana na mpenzi wako kwenye video moja.
Ndio gani?
Video ya wewe na Tunda iliyopita ilikuwa vipi kwenye mazingira ya kushoot? Kwa sababu watu mkiwa mapenzi kuna zile intimates zinakuwepo, matani mengi, lakini kwako wewe ilikuwaje?
Alikuwa hivyo hivyo, mapenzi tu.
Mapenzi kama mapenzi.
Mapenzi kama mapenzi.
Tunda amefungua duka la nguo, na wewe pia unauza nguo. Changamoto hapo kwenye support, maybe ipo siku utaenda kushop kwa Tunda na Tunda ameshawahi kuja kushop. Tunda amewahi kuja kuchukua kwa dukani kwako, wewe kwenda kushop kwa Tunda.
Nikija dukani kwake labda nakuja kumnunulia yeye, kwa sababu ni duka ambalo la botiki na nguo za warembo, watoto wa kike wazuri wanaopenda kupendeza, watoto wa mjini warembo, watoto wanaojipenda. Ndio maana inaitwa Tunda Botiki. Kwa hiyo hili ni duka la nguo za botiki. Kwangu mimi ni nguo za kiume na kuna nguo za kike. Umenielewa sijui? Kwa hiyo tumegawana wateja. Mimi na wateja wangu na yeye pia na wateja wake. Isitoshe pia yeye ana mashabiki wake, ana fan base yake, mimi pia nina fan base yangu. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna ugumu, kwa sababu Mwenyezi Mungu akipanga riziki huwa ni mpangaji na anatoa tu. Akisema bana Whozu umepata leo na umekosa, huyu amepata, yani ni the same. Kikubwa ni kufanya kazi. Tafute hela, jenge maisha. Itajulikana mbele kwa mbele huko.
Plani ya Whozu na Tunda kuja kufungua duka la pamoja.
Yeye ndo ana plani nyingine. Yeye plani yake iko mbele kuliko ya kwangu. Yeye ana plani ya kufanya tena biashara ya chakula. So nafikiri yeye kama sio mwaka huu mwakani. Mimi bado najifikiria nifanye nini.
Thanks for your time.